Ayoma TV nikikukaribisha kutoka maeneo haya ya Benjamin Mkapa hapa katika dimba hili. Leo tunataraji kwenda kushuhudia mtanange wa mahasimu wawili, nazungumzia watoto wa Kariakoo ni Simba Sports Club dhidi ya Young Africans. Mashabiki wako moto, mashabiki wamepania, kila mmoja akionyesha ubunifu wa aina yake, aina ya kushangilia. Na hapa tupo na moja kati ya shabiki wa Yanga ambaye leo kaamua kuja kitofauti na kama unavyomuona leo anakuja kukanyaga mtu kwa staili hiyo. Mambo vipi?
Ya, mambo poa. Ya, niko vizuri.
Hii staili ambayo leo umeamua kuja nayo, nani hasa umekaa chini akakushauri bana leo toka hivi?
Ni ubunifu. Naimaanisha kwamba nimekuja kichampion. Huu mkanda naimaanisha ndio kile kikombe ambacho kiko Jangwani. Ya.
Umekuja kichampioni leo.
Ya championi. Neno lingine naweza kusema leo Simba Yanga anacheza na Mandonga. Siko umenisoma?
Lakini Mandonga yuko upande wenu, kwa nini Yanga acheze na Mandonga?
Hapo tumekuja kivingine, nataka niongee point. Nasikia Simba kaweka ukuta. Huo ukuta Simba kamwekea Kagera, kamwekea Mtibwa, sio mimi. Huo ukuta mimi nautoboa. Huo ukuta wa Inonga mzee. Na utoboa huo ukuta. Nawaambieni wallahi. Simba sio timu. Watoto wa Kandondo Cup pale Manzese wanaitaka Simba wakaiweke. Mimi ninachosema kwamba nashukuruni kikosi cha Yanga kutufurahisha. Kikosi changu kiko vizuri na ukiangalia usajili wangu nimeweka viraka mimi, sijasajili wengi. Simba ni mteremko. Sisi mpinzani wetu sasa hivi Coast. Au unabisha?
Bana, mmetambiana sana kuhusiana na sajili mlizofanya, mmetambiana sana kuhusiana na vikosi, mmetambiana sana kuhusiana na ubora wa makocha. Leo tunakwenda kushuhudia mtanange huu katika dimba la Estadio de Rupaso majira ya saa 1 jioni. Tushuhudie mechi ya aina gani kwa Yanga na tushuhudie mchezo wa aina gani kwa Simba?
Nataka niongee kitu. Wana Yanga wote Tanzania nzima au wa Tanzania wajue kuwa mguu mmoja wa kushoto wa Aziz Ki ni sawasawa na wachezaji wanne wa Simba. Huo ni mguu wa kushoto wa Aziz Ki mmoja ambao ndio Aziz Ki ni sawasawa na mguu mmoja wa kushoto.
Mguu mmoja wa Aziz Ki. Hapo unazungumzia mchezaji mmoja.
Wa kulia ndio kikosi chote akiwemo na Sako. Sio kama nisoma. Nina imani leo lazima afungwe. Tukiangalia pale Morrison anataka waoneshe Simba mimi ni nani? Kwa nini mmenifukuza? Aziz Ki milioni 700 anataka kutuonesha hatuwezi kupotea. Mayele hataki kupotea. Huyu Simba lazima afe magoli matatu na tuna mpango kuja kuweka rekodi Simba kumfunga magoli 1002. Rekodi ya baadaye huko.
Aziz Ki huyu huyu unayemzungumzia leo ndio yule yule aliyecheza katika mechi ya Vipers siku ya ufunguzi wa mechi ya kirafiki hapa katika dimba hili la Mkapa. Aziz Ki huyo huyo leo anakwenda kucheza katika mechi hii dhidi ya Simba. Tuone Aziz Ki akienda kufanya nini, aliyakuwa mechi aliyocheza hatukuona maajabu yote zaidi alikuwa anacheza na jukwaa.
Maajabu yameonekana. Alipiga faulu Kakuranya kaikamata, na maana kama kalenga. Na Aziz Ki kama Aziz Ki ana rekodi ya kumweka Simba nje ndani kimataifa. Tukaona huyu Aziz Ki tukamchukue. Sio kama nisoma. Aziz Ki ana miaka kama Aziz Ki ana miaka 18 mpaka sasa hivi. Ni mdogo. Wachezaji wa Yanga wote wana miaka 18 mpaka 12. Wa Simba wana 60.
Umri wa Aziz Ki ana miaka 18.
Ana miaka 18.
1996.
Ndo kazaliwa mdogo yule, sio akina nani au wakina Sako mvuta bangi. Nataka niongee point. Namshukuru. Kwanza nataka niseme hivi. Duniani timu ambayo ina rais, washabiki wake bado hawajakaa vizuri. Timu lazima iwe na rais. Tukiangalia kila kitu kina rais. Wewe utajiongozaje bila rais?
Kwani Simba hana rais?
Ndio mheshimiwa injinia, rais mwenye akili. Tukiangalia mwili wake hauna madawa ya kulevya, mwili wake hauna bangi, yuko vizuri. Tuna rais mwenye akili timamu. Na uhakika wana Yanga tunachukua ubingwa miaka 6. Hiyo sio comedy. Tunamgonga mtu nje ndani kimataifa. Tunamuua mtu. Sisi hatujasajili kikosi chetu kwa ajili ya Simba au ligi ya ndani, tumekisajili kwa ajili ya kimataifa.
Lakini mtani ulimuona akicheza dhidi ya St. George ya mechi ulishuhudia, na walibahatika kupata mabao mawili, waliscore mechi hiyo.
Mechi gani mechi? Huyu hapa ni bingwa huko au?
Ya St. George
Ni bingwa.
Ni bingwa Ethiopia.
Bingwa miaka iliyopita, sio leo katafuta katimu kamteremko. Hata sisi wana Yanga tulisema jamani, tungetafuta mechi kuu kidogo ndogo kama Simba alivyofanya. Simba kafunga bahati mbaya. Tukiona yule mzungu haoni jua.
Ile lizungu likikaa hivi, nataka niwaambieni wana Yanga wote.
Viper ameshiriki ligi ya mabingwa.
Wana Yanga wote nataka niwaambie kitu. Sasa umenyoshwa pisto ndani hamna risasi. Wao wamechochea mzungu, watu wanaogopaga wazungu. Huyo mzungu hamna kitu. Bora hata ngasa kule.
Mzungu huyu unayemzungumzia hapa ni nani? Nabi au nani unayemzungumzia wewe?
Huyo mchezaji wa Simba huyo waliomleta juzi.
Nani bana?
Anaitwa nani mchezaji?
Anaitwa mzungu.
Sitaki kumtaja jina. Mzungu.
Lete mzungu.
Anapigwa kwa hiyo Simba leo.
Anapiga pumzi ya moto.
Nawaambia hivi.
Mandonga.
Kaka, nataka niongee kitu cha mwisho. Kwanza namuomba Mungu.
Sana muombe.
Namuomba Mungu washabiki wa Simba wote wae boda boda afu sisi tuendeshe. Simba timu. Simba timu nakwambia. Simba timu yoyote inayojitokeza Simba anawekwa. Hata watoto wa Kandondo Cup Simba wanaiweka. Inaibisha nchi. Timu ina washabiki wakubwa afu inawekwa na Kagera.
Sasa hiyo kuaibisha.
Inawekwa na Kagera.
Unaalika mgeni anakutanga kwako.
Simba kama Simba Dodoma Jiji yani imefungwa fungwa inatuaibisha. Kimataifa kule wanafanya uchawi. Wekeni mpira pembeni mnatuletea uchawi hapa. Hii ndo Yanga, Yanga kuna watu ndo sisi.
Yanga ina wananchi, haina watu.
Ndo sisi, wewe si mwananchi.
Kwa hiyo leo Yanga mmemkataa Karim Mandonga, Mandonga mmempa Simba.
Nani?
Yanga.
Sikiza nikwambie.
Karim Mandonga wa Yanga.
Subiri. Mandonga kama Mandonga ndo Simba.
Leo anapigwa nyumbani.
Alafu sisi Yanga ndo yule aliyompiga Mandonga.
Wenyewe watani wanasema Mandonga ni Yanga na ndio sababu hasa ya kupoteza kwenye mechi ya Viper.
Yanga kawaida eh. Na leo ndo mechi Mandonga na Simba.
Sababu Mandonga alikuwa Yanga.
Subiri nikwambie kitu.
Ndio hivyo.
Timu yoyote Tanzania ambayo imechukua kikombe au ubingwa ndo timu baba, ndo timu aliyompiga Mandonga. Simba kama Simba hana kikombe, ana kikombe cha mbuzi kile cha shirikishi. Timu ya Yanga, nawaambieni ukweli wana Yanga sio na pamoyo. Kikosi tulichokisajili, kikosi tulichokisajili, hata aje Al Ahly, Real Madrid, timu gani yote duniani tunachinja, hamna mtu akutuweka sisi.
Wape tu moyo.
Amekuja Viper mmeshindwa kutoka.
Hiyo mechi tumecheza chini ya kiwango.
Viper hajashiriki ligi ya mabingwa msimu mzima.
Tumeongea na Yanga kwamba hii mechi tucheze chini ya kiwango, turuhusu kufungwa.
Sasa kama kwa Viper hamjatoka, akija Real Madrid hapa mtatoka?
Al Ahly amfunge nani?
Akija Real Madrid hapa.
Hakuna timu yoyote duniani. Kwanza Yanga inasimamiwa na Mungu. Yanga ni timu kubwa. Ndizi gari zinasubiri kwanza.
Sio timu ya mpira.
Ndizi sukari zina njano.
Inasimamiwa na Mungu.
Matunda yote yana njano, michicha spinach. Ina maana kwamba Mungu anaipenda Yanga kuliko timu yoyote. Narudieni tena. Kikosi cha Yanga timu yoyote duniani. Ronaldo mwenyewe anampigia JSM simu. Aro, naomba unisajili Yanga nionekane. JSM akamwambia wewe ushazeeka, toka hapa. Hii ndio Yanga. Yeah.